Hivyo maji mnaleta mleti? Kwanza hapa ni huduma mbovu. Nimekula chapati ngumu, chai ya baridi. Hivi shida nini? Nini tunafanya hapa?
Ah, sasa na wewe sasa imeshakuwa ni kiherehere sasa.
Jamani, wewe jagi mbili umekausha, hmm? Yaani kuongea unapeperuka, unaongea, unaongea. Sasa hivi umemaliza jagi mbili, unataka nikuongeze ya tatu?
Kuna kielele, si ndio?
Eh, ni kama una kiherehere maana chapati yenyewe uliyoagiza ni moja.
Kwa mimi kuagiza maji ni kwamba nakuharibia, kwamba nakupunguzia bajeti au?
Aya, chapati moja, umeagiza chapati moja na chai moja. Ni shilingi ngapi?
Nini maana mteja? Ah, mimi si ndio mimi na kielele. Brother, umevuka ng'ambo. Sehemu unayoelekea ni sehemu ambayo mimi si yani na sidhani kama nikiondoka mtakuja kupata mteja mwingine kama mimi. Wallahi nawaambia nipo hapo niite mbwa. Shezi, huduma za kipumbavu hizi, za kijinga hizi huduma nini sasa? Ngo? Eti nafanya ngo? Una akili kweli wewe? Zimo. Na ukipata wateja wengine kama mimi hapa uniite mbwa, nipo hapa.
Yaani
Nakwambia sasa mimi nakudhibitishia kwamba wewe sawa? Hapa utapafunga kwa hizo dharau zako. Nipo hapa ndio niambie. Jinga nini?
kumbe ndio maana wengine hawanenepi, kwa sababu hawanenepi wanakula sana maji mengi, chapati moja. Sawa basi ngoja niendelee kuonekana mpumbavu, ila ipo siku na wewe utajua kwamba mimi ni nani.
Sawa.
Aha.
Habari?
Salama, karibu.
Asante mzima.
Mzima.
Asante.
Ndio.
Huduma ipo?
Kwa kweli hapa huduma zipo kusema ukweli.
Okay.
Sasa sijajua nikuhudumie nini.
Una ubwabwa jaa mchuzi juu?
Eh?
Una ubwabwa jaa mchuzi juu? Yaani ubwabwa jaa na kiporo.
Wewe unataka kiporo, kumbe unatuombea mabaya sana. Wewe unataka ule kila siku nakuja unakula kiporo. Hivyo tuliona tu tukatishe, wateja ni wengi sasa hivi.
Sasa hebu naomba tusaidie CD basi.
CD?
Chapati.
Chapati.
Mbili na chai.
Chapati mbili kama kawaida, yani kama ulivyo tu.
Kama kawaida.
Basi haina shida.
Yaani unatiuliza uliza kama hujui. Mimi ndio nilikuwa mpaka mwanzilishi wa chapati mbili na supu. Wewe unajua chapati mbili na supu ilikuwa inatokeaga wapi? Wewe huoni hata katika msafara au makundi ya ng'ombe, anayechelewesha safari wa mbele lakini anayechapwa wa nyuma. Lete vitu hapa.
Karibu.
Asante sana. Vipi, mbona nisimamie? Naona kama unyayo katika chapati.
Nilikuwa na finyanga finyanga.
Kanyaga na miguu. Halo. Nakuja.
Sasa mimi cha kushangaza. Yaani nitakuwa huyu mtoto ni watajiri. Yaani kwa hawa watoto wa Dar es Salaam wanagusa tu kidogo, ndio maana hawanenepagi. Wanakuwaga wembamba, wembamba wamepitiliza, maana hawali wakashiba.
Acha Mungu, biashara hii. Muda mshatokea tu umekuja mjini.
Sasa wewe tena unarudi nini tena? Eh? Mimi kwanza nikadhani umeondoka. Kikubwa nini?
Yaani sijakuelewa ndo nini sasa? Nakuuliza wewe, huu ni ustaarabu wapi? Eh?
Sasa uliniambia unaacha, kwani uliondoka? Si umeondoka mbele ya nani ya meza?
Nimetoka nimeenda kuongea na simu.
Na mambo yangu. Kwa mimi nisongee na simu zangu za siri.
Kwani mimi nisitoe vyombo kwenye nanili kwenye meza?
Antilikuwa hata vyombo katika meza.
Lazima nitoe kwa sababu mimi ndo kazi yangu.
Chapati zangu.
Chapati zako? Wewe chapati gani? Wewe una chapati hapa? Wewe huna chapati kwa sababu tayari umetumia ukaondoka. Sasa mimi nikuulize, kwa nini uliondoka bila kulipa?
Sasa utalipwa na babu yako.
Nitalipa?
Na babu yako. Sasa mimi silipi.
Eti haulipi? Wewe sikiliza, tusizenguane na
Silipi chapati mimi hizo. Silipi chapati nakwambia.
Nini wewe Kisweta wewe? Mbona unapokea na mteja?
Sikiliza bosi, mimi nikwambie ukweli. Unasikia bosi? Huyu hapa. Kaja ameniomba chapati mbili na chai. Nimemhudumia kusema ukweli. Umeona bosi? Sasa amemega kidogo anatoka. Sasa na mimi nikasema basi ngoja nisunde niweke kando. Umeelewa? Na mimi kama unavyoona ndo namalizia hivyo.
Hebu acha ujinga wewe. Wewe ukoje?
Wewe mwacha malizie. Mimi dada hapa unapotiona mimi huduma zenu zimenishinda. Allah. Allah. Nimetoka pembeni kuongea na simu narudi na huyu mhudumu anakula chapati zangu.
Allah.
Ndio ustaarabu gani?
Wewe sikiliza.
Kakaangu samahani, samahani.
Yeye ameacha mezani ndio maana nimechukua nimekula.
Hebu nyamaza huko, funga na kopo lako. Unajua usinipandishie hasira sasa hivi.
Sasa bosi tumeanza na kupiga.
Mwe mnaangalia watu wa kuajiri. Mtu kama ubongo shamuamo na mwajirije katika ofisi kama hivi? Kama tingia kasumu hapa. Sikashakufa.
Kakaangu samahani.
Siwezi tena kula hapa na hizi chapati siwezi kurudia au kununua tena. Maombi yenyewe sikupigia katika chapati. Kwa mimi sijai kuona chapati na mawe. Allah. Kwa kama mchele bwana. Atajilipa mwenyewe.
Hivi una akili gani mpumbavu wewe? Mbona unafukuzia wateja kiasi hiko eh? Wa kwanza nimesikia unazozana naye nikakaa tu humo ndani kimya, niko busy na mambo yangu. Sasa hivi umekula chapati ya mteja. Naomba hela ya hizo chapati. Nipe hela, si umekula wewe, naomba hela.
Sasa bosi na unaangalia sasa mimi nitakupa hela nimeitoa wapi? Kazi yenyewe ni la wiki moja. Hiyo hela naitoa wapi?
Hivi ndani ya hiyo wiki moja unajua umenipa hasara kiasi gani? Umenifukuzia wateja wangapi? Sasa naomba uondoke. Ondoka!
Naomba unisikilize kwanza, naomba unisikilize kutoka moyoni. Kuwa na huruma cha kwanza, cha pili. Wewe unaonaje mimi ni eti nikamwage chakula na wakati Biblia tu inakataza, hata Mungu alikataza usimwage chakula. Sasa mimi nikamwage chakula na kiona.
Umemaliza? Naomba unyanyue hizo kwato zako utoke kwangu.
Kama umeamua sio mbaya, sasa nitakulazimisha.
Na huo hizo chapati ndio mshahara wako, mpuzi mkubwa wewe. Kila siku nahangaika mimi, naamka usiku wa manane kuja kuanza kuchomea chapati watu hapa, afu nanifukuzia wateja kiasi sawa sawa.
Ndio maana hujaolewa.
Mshenzi wewe, mpumbavu nini? Unajua nimeolewa sijaolewa?
Haina shida.
Usisababishe nikakufuata huko mbwa wewe, unanilisha hasara kila siku, naingia kwenye losi ambazo hazipo. Kila siku nafukuzia wateja.
Sasa yaani ungechengana tu ningekula chapati nikakuoa na wewe.
Yaani mimi